Mimi nilikuwa mfanyakazi wake na tulifanya siasa na yeye. Yeye alikuwa na staff, hakuwa anapigania kiti. Kama Uhuru alikuwa anapigania kiti, mimi ningekuwa nimeunga yeye mkono. Unasikia?
Hiyo siku
Nasikia yeye aliamua anataka kwenda barabara hii. Huyu William Ruto akadanganya sisi na tumekubali, alitudanganya kabisa. Alikuja na Biblia akatudanganya 10-0. Hiyo tumekubali kabisa, hapo alituweza. Na sisi mimi naomba msamaha kwa jamii kwa sababu alitudanganya. Na mimi ile kitu ninajipea nguvu, hata kama William Ruto alinidanganya na mimi nikafanya jamii yetu ipotee barabara, ile inanitia moyo ni hii. Mimi Rigathi Gachagua ni mtu ya kawaida. Kama William Ruto alidanganya mabishop, akadanganya mareverend, akadanganya mapasta, watu wamemwagiliwa mafuta, mimi ni nani? Rigathi Gachagua mtu ya kawaida. Sisi tumekubali alitudanganya. Katika jamii yetu iko msemo ya kusema kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudia. Yale makosa tulifanya ya kuleta William Ruto na kuambia watu wetu wamchague, tutarekebisha. Sisi wenyewe ndio tulimlete na tutarekebisha, na tutakaa chini na Wakenya wengine na tunashikana na jamii zingine, tutaungana sisi pamoja, tutapiga kura pamoja na tutarekebisha hii Kenya itakaa mzuri.
wale ambao wengine unataka kuungana nao, Mheshimiwa Gachagua, ni watu ambao ulionya Wakenya dhidi yao. Kwa mfano Matiang'i. Matiang'i katika uongozi wa Jubilee ulisema kwamba Matiang'i ndiye amehusika kuchoma bidhaa za watu wa Mlima Kenya, wanabiashara wa Mlima Kenya. Sasa mbona tena hii tune imebadilika?
Unajua sisi, kukuambia ukweli, hii maneno yote ni William Ruto alikuwa ametuambia na tulikuwa tunamwamini.
Lili nao
Wacha nikwambie, alituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi na tukaamini, kwa sababu hii mtu aona Biblia na iko lugha tamu. Akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga ni mganga, leo wako na yeye. Unasikia? So sisi pale alikuwa ametushika manyara kabisa.
mtu mmoja nyinyi wote.
Huyu mtu ni mkali. Alitumia Biblia na kulia na kuongea na lugha tamu na safi, tukamwamini 100% ya kwamba Martin, mimi mtu ambaye nimesoma, mimi ni political scientist, nimekubali kwenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Sinaona hata kama ni kurogwa. Ati mimi na ni mtu nimesoma, mimi ni mtu iko na akili ya kwamba huyu William Ruto alinidanganya mimi, nikaenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Mimi nakubali makosa yangu na mimi nimeomba msamaha kwa sababu he conned me and all of us.
So sasa Matiang'i hakuchoma vitu za Wakikuyu?
Sio ati mimi peke yangu. No, ni ile serikali ilikuweko that time. There were also problems in that government. Like there will be problems in every government. Lakini hatuwezi sema ya kwamba hatutafanya kazi na yeye kwa sababu alikuwa pale na kuna maneno ambayo ilifanyika labda haikutufurahisha. Vile tu huyu Raila Odinga, William Ruto alituambia ni mganga, alituambia ni Lord of Poverty, saa hii wako na yeye. Unasikia? So sisi imefika kiwango tumesema mtu yote ambaye tutasaidiana na yeye kufukuza huyu jamaa aondokee Kenya, ndio hii Kenya isonge mbele, ndio tumalize ufisadi, ndio tuangalie mambo ya uchumi, lazima
Raila Odinga
Raila Odinga si wako na Ruto?
akiamua kuja.
Sasa sijui vile ataamua, naona wako pamoja. So sisi, lakini sisi kusema ukweli hatuhitaji yeye, tuko sawa. Ile vile Kenya inakaa, watu ya payslip ni 3.5 million. Na kama kuna watu wameumia Kenya ni watu ya polisi, ni watu ya payslip, wakiwemo madaktari, wakiweko walimu, wakiweko polisi. Na sisi tumehakikishia watu ya payslip ya kwamba kazi yetu ya kwanza tukiunda serikali is to restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing fund, housing levy, hiyo tutamaliza. Na hii manyumba yote imejengwa tupatie county government ikodishe, ichukue pesa irudishie ile watu ambaye walitoa. Hiyo ni kazi ambaye ni ya biashara ya kutafuta pesa. Hakuna mtu anahitaji nyumba kutoka kwa serikali. Kazi ya serikali sio kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, ni kutia maji, ni kutengeneza masomo, ni mambo ya stima. Na kwa hivyo hao watu ya payslip tuko pamoja. Hao watoto wetu wa Gen Z ambaye mimi nilisimama na hao.
Haya mambo uliyajua lini? Kwa sababu wewe ulikuwa unapigia ndebe sana mambo ya housing.
Bana, kama ukiona mwaka moja nilikuwa napinga sana. Mwaka mimi tulielewana na rais mwaka moja.
Naam, hiyo mwaka moja.
Nilipojua hii housing ni biashara. Sikuwa najua yake na Wahindi.
Biashara ya nani?
Unasikia?
Hii housing fund ni mambo ya kuuza chuma na simiti na mabati. Unasikia? Iko muhindi inaitwa Defki yako hapa Ruiru, ni partner ya rais.